BMG, pamoja daima.
Na ni gereji tofauti kidogo kwa sababu service za gereji zipo nyingi Mwanza, lakini gereji hii imekuja kidijitali. Kwanza ni gereji ambayo inatembea. Inamaanisha nini? Mteja yoyote anaweza aka download app, tutazindua application yetu hapa leo, aka request service sehemu yoyote alipo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamfuata mteja sehemu yoyote alipo, kitu ambacho mwanzo walikuwa hawafanyi. Na kitu kingine cha pili, tofauti na kwamba ni gereji inayotembea, tutakuwa tunatoa service za aina mbili. Mteja anaweza akaja, ndio maana tuna workshop hapa, akapata huduma zote ambazo tumeshaziweka kwenye mabango yetu, tunatoa huduma zote. Lakini pia mteja anaweza akaingia kwenye application ambayo application tunategemea kuilaunch hapa leo. Application hiyo inatoa fursa kwa mteja kuweza kuingia kwenye simu yake, na kwa kuanza tumeanza na simu za Android peke yake, lakini baada ya muda tutakuja na kwenye watu wa Apple wataweza kupata application zetu. Akiingia kule ndani atajua service gani tunatoa, atajua tuko wapi, atajua bei zetu, lakini pia hata kama ana maoni kuhusu service zetu anaweza akaweka kwenye application yetu na sisi tukaweza kupata. Lakini pia hata kama mteja amepata shida, yuko nje ya Mwanza, labda amepata breakdown, anataka tuje tuvute gari yake kuileta huku mjini, tunatoa hiyo service pia. Ninaweza kusema kwamba changamoto ambazo nimepata mimi, kwa sababu pia mimi nina gari, ndio nimezigeuza kuwa fursa. Kiukweli mimi nilikuwa napata shida nyingi sana nikienda kwenye gereji nyingi. Uaminifu, muda, napoteza muda wa kukaa kwenye gereji, unaweza kukaa asubuhi mpaka jioni unasubiri service. Lakini pia na ile flexibility. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza ukalala tu kitandani, ukaingia kwenye application yetu ukawaambia jamani, mimi niko sehemu fulani, nataka kufanyiwa service nikiwa nyumbani. Kitu ambacho hata mimi nilikuwa natamani kwamba nina gari yangu, labda ni Jumapili nimechoka, nasema natamani kama ningekuwa na uwezo wa kupata hii service nikiwa nyumbani. Kwa hiyo zile changamoto zote ambazo nilikuwa naziona nimezigeuza kuwa fursa, na ndio leo hii nawaletea hapa Mwanza. Yeah.
Gereji hii labda nadhani inataraji kuwapa ajira vijana kiwango gani?
Actually tumeshaanza ninavyoongea sasa hivi katika mafundi ambao tunao tayari tuna vijana wa VETA hapa. Tuna vijana wa VETA wawili ambao walimaliza mwaka jana chuo cha VETA, ni vijana wazuri kabisa kwa sababu ni moja ya wale vijana ambao walikuwa ni tunasema best students. Lakini pia tutaendelea kufanya hivyo hata kwa vijana wengine. Lakini licha ya hivyo tumeona tu iwe ni fursa kwa vijana wote ambao wanataka kufanya field. Tunajua kwamba vijana wanapata changamoto, wanapata mafunzo, lakini wanakosa sehemu za kwenda kufanya mazoezi ya vitendo. Kwa hiyo gereji hii pamoja na kwamba itakuwa ya kibiashara, lakini nimejitolea kwamba vijana wote ambao watakuwa wanataka nafasi ya kufanya mafunzo kwa vitendo watakuwa wanakuja kufanya kwenye gereji yangu bila matatizo yote.
Hii gereji ni ya kisasa kama nilivyozungumza. Kwa upande wa Mwanza itaenda kuongeza ajira kwa vijana kwa sababu ni gereji kubwa, lakini pili itaweza kuongeza ufanisi wa vyombo vyetu vya moto barabarani.
Kwa sasa hivi jinsi yani teknolojia ilivyokuwa, wengi tunapenda mobile, yani kwamba mtu anatumia simu yake anapata bidhaa, yani tumeona urahisi uko hapo. Kwa hiyo hata unaweza ukaona especially watu wengi waliokuwa katika maofisi, anaweza akaahirisha kupata kitu anacho au huduma anayohitaji, kwa sababu akipiga mahesabu kazini labda ni kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Gereji unahitaji uende ukakae kuanzia asubuhi umsimamie fundi. Lakini kama anaweza akaleta gari yake au akapiga simu kaja akafuatwa au akaja akaletewa huduma hapo alipo, hiyo pia inakuwa inarahisisha mambo.
Hii italeta manufaa makubwa kwa watumiaji, kwa sababu kuna watu wengine labda hawataki kwenda gereji, yuko nyumbani anataka kufanya service gari yake, anapiga simu kwamba bwana, mimi naishi Nyakato, naomba huduma. Kwa hiyo fundi anatoka hapa anaenda Nyakato, akiwa nyumbani kwake anamfanyia huduma, gari anaiacha pale pale. Au mwingine gari yake inataka matengenezo makubwa, inatakiwa yote gereji, hana haja ya kuja kuisimamia. Fundi anaifuata pale, kuna madereva ambao wako competent kwenye hii gereji, wanaifuata ile gari pale, wanaileta hapa, wanaifanyia kazi, then wanamrudishia. Wakati mwingine unaweza ukapata matatizo labda usiku muda wote ambao hauko nyumbani, kwa sababu wao wanafanya huduma 24 hours.
Sisi tunapatikana tuna website www.houseoftravelgarage.co.tz, lakini kama kuna maoni mnaweza mkaandika email kwenye email zetu ni info@hotmobilegarage.co.tz. Lakini pia tuko Facebook @hotmobilegarage, lakini pia tuko Instagram @hotmobilegarage, lakini tuna application ndio hiyo HOT Mobile App.